Quran na katika Biblia hakuna kitabu cha Mungu kinachosema mtu wa kwanza alikuwa nyani. Hakuna hicho kitabu. Hakuna hicho kitabu kinachosema mtu wa kwanza alikuwa nyani. Ila kuna mtu tu alikaa, huyu mtu ni Mwisraeli lakini pia ni mshirika wa Freemason, ndiye aliyeleta hiyo syllabus mashuleni ya kusema mtu wa kwanza alikuwa nyani, na alikuwa na maana yake. Nitaisema siku nyingine kwa sababu leo sio ajenda. Neno taifa, mwanzilishi wa taifa lolote duniani ni Mungu. Ndiye mwanzilishi wa taifa lolote duniani. Na aliyekuja kuharibu uumbaji wa Mungu kwenye Qur'an anaitwa Shetani, si ndio? Anaitwa Shetani. Na kwenye vitabu vya Kikristo anaitwa Shetani. Sawa. Sasa huyu Shetani ndiye aliyekuja kumwangamiza mwanadamu. Kwa hiyo badala ya mwanadamu amwabudu Mungu, mwanadamu akaanza kumwabudu Shetani. Ndipo mifumo ya kitaifa ikachukuliwa na Shetani. Ndio maana unaona Uarabuni kuna nchi ambazo hazimwamini Shetani. Sema na sawa. Kwa mfano Oman ni taifa la Kiislamu, si ndio? Waislamu ni watoto wa Ibrahim. Irani ni Waislamu. Syria ni Waislamu. Israel ni Wakristo. Kwa hiyo kuna mataifa ambayo kitaifa yanamjua Mungu. Na ukisema Tanzania ni wapagani pia sikuelewi, kwa sababu wimbo wetu wa taifa unasemaje?
Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu yupi? Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haya, ukirudi upande mwingine unasema hivi, wakati tunapokuwa tunaapa ili kuchukua nyadhifa mbalimbali au tuko mahakamani, tunaapa kwa kutumia nini? Vitabu vitakatifu. Kama ni Muislamu anatumia nini? Qur'an. Kama ni Mkristo anatumia. Kwa hiyo hatuna mantiki. Kwa hiyo ushetani tumefundishwa shuleni. Mtu wa kwanza alikuwa nyani, tumevikuta shuleni, lakini sio nature. Tumeelewana sawa sawa? Sasa tukirudi upande wa pili kwamba wakati Mungu anaiumba dunia alikuwa hana lengo baya. Huu ubaya wote unaouona ni mikakati ya shetani. Tumeelewana watu wa Mungu? Sasa labda nijaribu tu kukuonyesha baadhi ya vitu vya shetani. Wote tunajua kuna vitu vinaitwa mode of production. Kulikuwa na primitive mode of production, kulikuwa na modern communalism, si ndio? Kulikuwa na feudalism, kulikuwa na capitalism, si ndio? Na zingine. Sasa kuna mode of production ambayo akina Nyerere walikuwa wanaipigania. Kwa mfano, kwenye communalism watu wote wako sawa, si ndio? Ndio unakuwa kuna maduka ya ushirika, hakuna tajiri wala maskini, hakuna anayeonewa wala anayeonea.
Wala anayeonewa.
Na haya mambo pia hata wakati wa marehemu hayati John Pombe Magufuli tulijaribu kuyaona, si ndio? Viongozi sana wengi wa serikali walikuwa na adabu sana katika kuwahudumia wananchi, ambacho hiki kitu sasa hivi tunakiona ndani ya Makonda, tunakiona hiki kitu kwa nguvu sana, na tunamuombea na hata pata shida yoyote. Tawaambia baadaye. Tumeelewana.